Yesu, nisikie amina kubwa. Vizuri sana. Hongera wewe unaendelea kuja. Nafikiri umeamua na maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
Amen.
Maisha yako kiroho hayatabaki kama yalivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vizuri sana. Tunaendelea. Tunaendelea. Mwambie mwenzako yote yanawezekana kwa imani.
Yote yanawezekana kwa imani.
Sema tena, yote yanawezekana kwa imani.
Yote yanawezekana kwa imani.
Yote yanawezekana kwa namna gani?
Kwa imani.
Nani anaamini yote yanawezekana kwa imani?
Amen.
Naomba unisikilize kwa makini. Tunatakiwa kufahamu au kujua kuwa vyote tunavyovihitaji kutoka kwa Mungu kama Wakristo ama kama watu tuliookoka hatuvipati nje ya imani. Tunavipata kwa imani. Kama una imani huwezi kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu.
Amen.
Wala huwezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Kwa maneno mengine, imani ndiyo inayomfanya Mungu akupe unachokihitaji ama ulichomuomba.
Amen.
Kwa hiyo imani ni kama mkono. Imani ni mkono wa kukuvuta kisichoonekana katika ulimwengu wa nyama kionekane katika ulimwengu wa nyama. Au imani ni mkono wa kuchukua visivyoonekana katika ulimwengu wa roho kuvileta katika ulimwengu wa mwili.
Amen. Amen.
Ndio maana ya imani. Kuna mtu mmoja ananielewa.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa.
Amen.
Kwa hiyo imani ni sumaku ya kuvivuta vitu. Imani ni sumaku. Yaani ukiwa na imani ndani yako ni kama una sumaku ya kuvivuta vitu ambavyo hauna uwe navyo. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Imani ni nguvu
Yes.
ya kukufikisha kwenye safari yako.
Amen.
Ukiwa na imani kwenye safari yako ya wokovu, hutakata tamaa.
Yes. Amen.
Hutachoka.
Amen.
Hutakwazika.
Amen.
Na hakuna wa kukurudisha nyuma.
Amen.
Kinachokufanya usirudi nyuma ni imani ambayo ni nguvu yako kwenye safari yako.
Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Kwa hiyo imani ni mkono wa kuvuta vitu kwenye ulimwengu wa roho kuvileta katika ulimwengu wa mwili.
Yes.
Imani ni mkono. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Imani ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Imani ni haki. Imani ni haki.
Yes.
Kama una imani huna haki ya kupata.
Amen.
Lakini kama una imani una haki ya kupata.
Amen.
Kwa Mungu haki yako haihesabiwi kwa sababu unaomba. Haki yako haihesabiwi kwa sababu umefunga.
Yes.
Haki yako haihesabiwi kwa sababu wewe unakesha kanisani.
Amen.
Haki yako haihesabiwi kwa sababu unasali kanisa fulani.
Naam.
Haki yako inahesabiwa kwa sababu una imani.
Amen.
Yeyote mwenye imani kwa Mungu anahesabiwa kuwa na haki.
Oh yes.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Kwa hiyo Wakristo wengi ni masikini. Ni masikini. Ni masikini, wana maisha ya ovyo, wana maisha yasiyoeleweka kwa sababu wamekosa imani. Wamekosa nini? Imani. Wamekosa imani. Wamekosa imani. Ukikosa imani umekosa haki ya kuvipata vitu kutoka kwa Mungu.
Yes.
Narudia tena.
Amen.
Ukikosa imani umekosa haki ya kuvipokea vitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uponyaji ni haki yako, yes.
Mafanikio ni haki yako, yes. Afya ni haki yako, yes. Lakini huwezi kuvipata hivi vitu kutoka kwa Mungu. Ili Mungu akupe
Amen.
ulichomuomba,
Naam.
haki yako ni imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ukikosa imani, umevikosa ulivyostahili kuvipata kutoka kwa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Lakini ukiwa na imani, umekuwa na haki ya kuvipata unavyostahili kutoka kwa Mungu, au unavyostahili kuvipata kutoka kwa Mungu.
Naam. Amen. Yes.
Huwezi kuvipata bila imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani ni jicho
Yes.
la kuona mambo ambayo wengine hawaoni.
Naam.
Huwa anashangaa sana mtu anasema mimi nina macho ya rohoni. Alafu wakati huo anasema na macho ya rohoni analia shida. Jicho la rohoni kubwa ni imani.
Naam. Amen.
Narudia. Jicho la rohoni kubwa ni imani.
Amen. Amen.
Si yale mauzauza mnayoona kwenye ndoto ama kwenye nini.
Ndio.
Jicho la rohoni kubwa ni imani.
Amen.
Mtu mwenye imani ana jicho la kiroho kubwa.
Amen.
Kwa nini? Imani ni jicho la kuona mambo ambayo wengine hawaoni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani ni jicho la kuona mambo ambayo wengine hawayaoni.
Amen.
Yale mambo ambayo wengine hawayaoni, wewe unapoyaona, hiyo ndio imani.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Imani ni kuzungumza lugha ambayo wengine hawazungumzi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani ni kuzungumza lugha ambayo wengine hawazungumzi.
Amen.
Wakati wengine wanasema nakufa, wao wanasema sitakufa bali nitaishi.
Yes.
Wakati wengine wanasema kwa shida hii ataishia jela.
Yeah.
Wengine wanasema kwa shida hii
Naam. Yes.
nitaishia ikulu.
Amen.
Oh, wale watu waliotokea kwa Ibrahimu akasema majira kama haya, muda kama huu, mke wako Sara atapakata mtoto kwenye mikono yake.
Yes. Yes. Hey. Jesus.
Hiyo ndio imani.
Amen.
Nani mwenye imani jioni ya leo?
Yes.
Nani mwenye imani jioni ya leo?
Amen.
Imani ni kuzungumza lugha ambayo wengine hawaizungumzi.
Amen.
Hatuwezi kufanana. Sitaki sikiliza. Unajua kati ya mitego ambayo shetani anatutegea ni kutubadilishia lugha sisi tuliookoka, kuiongea lugha yake.
Yes.
Yaani anakuletea tatizo, alafu na hilo tatizo lina lugha yake.
Ndio.
Kwa unakuta unaongea lugha ya shetani na hilo tatizo.
Yes.
Imani ni kuongea lugha ambayo wengine hawazungumzi. Wakati wengine wanasema yani jamani, maisha yamepanda bei. Maisha yamefanyaje?
Yamepanda bei.
Yamepanda bei. Wewe unazungumza tu.
Naam.
Nilikuwa kijana na sasa ni mzee.
Oh yes.
Sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa wala uzao wake ukiwa unaomba chakula.
Ay, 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 ay.
Tararamaze.
Amen.
Unanielewa hicho kitu?
Amen.
Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu.
Yes.
Kwa maana yeye atawakanyaga watesi wangu.
Amen.
Ai, ai, ai.
Oh yes.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana mponya nayo wote.
Yes.
Anaposema mateso ya mwenye haki ni mengi, kwa maana mengine mateso ya mwenye imani ni mengi, lakini mwisho wa siku Bwana anamuokoa nayo yote.
Yes. Amen.
Moja, kuna watu wanamwamini Mungu nusu nusu.
Eh?
Nusu nusu, yani nusu kidogo, nusu, yani nusu.
Mm.
Yani wana imani nusu. Yani nusu kwa Mungu kidogo, nusu kwenye shindano, nusu, sijasema sina maana kwamba wana hospitali. Nusu kidogo, nusu wewe.
Mm. Yes.
Imani ni nguvu.
Yes.
Imani ni nguvu.
Amen.
Nasema imani ni nguvu.
Amen.
If you have faith, you have power.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Imani ni nguvu. Ukiwa na imani una kila kitu.
Yes.
Ukiwa na imani una kila kitu. Ukiwa na imani una kila kitu.
Amen.
Imani ni jicho la kuona mambo ambayo wengine hawayaoni.
Oh yes.
Mtu mwenye imani ana jicho. Kwa macho ya roho sio nilikuwa nasema na mimi nikaona kitu kamepita macho.
Mm.
Ah, wewe.
Mm.
Nilikuwa namuomba, nilikuwa namuona kwa, nilikuwa naomba namna kanisani wakati tunaabudu. Nikaona kitu kimepita kama nguo nyeupe. Sha. Hayo ndio macho ya roho haya. Sikiliza.
Amen.
Mtu mwenye imani huyaona magari hata kabla hayajatokea.
Yes. Amen.
Mtu mwenye imani anaona ameshinda hata kabla hajashinda.
Yes.
Mtu mwenye imani anaona amekula hata kabla hajala. Mtu mwenye imani anaona yuko ndani ya ndege hata kabla hajapanda ndege.
Amen. Yes.
Mtu mwenye imani, oh my God, anamiliki viwanda hata kabla hajawa navyo.
Amen. Oh yes.
Mtu mwenye imani arabasata shateba.
Hey. Hallelujah. Amen.
Imani ni jicho.
Now.
Wa kwanza kudumbukia kwenye maji, Biblia inasema huwa matatizo yake pia yanafanyaje?
Mm.
Yanaondoka.
Inaondoka. Ah.
Siku moja Yesu akaja kwenye hilo birika, maji yameshatibuliwa, akamkuta mgonjwa mmoja.
Naam.
Biblia inasema ana miaka 38. Miaka mingapi?
Yes. 38.
38. 38 akiwa kwenye birika, sio 38 umri, 38 akisubiri muujiza wake.
Mm.
Na kuna mijitu imeokoka miaka mingi inasubiri muujiza mpaka leo.
Ndio.
Kwa nini? Birika linapotibuliwa hawana imani ya kudumbukia.
Jesus.
Oh, no, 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 no. Hujanielewa unachoongea.
Yes, go deeper.
Hujanielewa unachoongea. Iko hivi. Kuwa kwenye wokovu miaka mingi ina maana kwamba wewe ni mtaalamu kiroho au umekomaa kiroho.
Yes. Ndio.
Hapana, hapana. Sikiliza, kupenya kwa mlokole kwa kasi na kuchelewa kupenya kwa mlokole inategemea kiwango cha imani yake amekiinua ni nini ulichovuna.
Naam.
Kumbe kwenye miaka yako ungekuwa una demonstrate imani, ungekuwa una apply imani kwenye maisha yako, kuna vitu ungekuwa navyo wengine ambao hawana.
Yes. Naam. Yes.
Hebu nikuulize, unaweza kukuta hata mdada mwingine anaimba hapa mbele, anaimba wimbo, anaimba hapa, anaabudisha, lakini akitikiswa imani, ikitikiswa kidogo tu utashangaa. Au sikiliza, sio kila anaimba hapa mbele hapa wanarukaruka hapa kwa Yesu hapa wana imani. Hawana imani, ila ni wanatuburudisha.
Yes.
Yaani kuna waburudishaji wako hapa. Utajuaje? Aina ya lugha anayoongea akiwa anapita kwenye kipindi kigumu, akiwa ana hela, akiwa ameachwa na boyfriend, akiwa ameachika, hiyo lugha tutajua.
Naam. Ndio. Naam. Yes. Hey. Naam.
Mtu mwenye imani hata kama ameachwa hawezi kuongea hiyo lugha.
Yes. Ehe. Ndio.
Hata kama ameseketelewa hawezi akaongea.
Ndio.
Hata kama hana hela anaongea kwa imani.
Amen. Yes. Naam.
Lugha yake ni ya imani.
Hey.
Wakati wa matatizo lugha yake ni ya imani.
Amen. Ndio.
Wakati wa shida lugha yake ya imani.
Amen. Amen.
Wakati wa ugonjwa lugha yake ya imani.
Amen. Amen.
Wakati hana hela lugha yake ya imani.
Naam. Amen.
Wakati amekula lugha yake ya imani.
Yes. Amen.
Wakati hajala lugha yake ni ya imani.
Ndio. Yes. Hey.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani ni lugha.
Yes.
Nani ameanza kuongea lugha ambayo wengine hawaiongei?
Amen. Yes.
Imani ni kuongea lugha ambayo wengine wafanyije? Hawaiongei.
Hawaiongei.
Imani ni kuona mambo ambayo wengine wafanyije? Hawayaoni.
Hawayaoni.
Imani ni kuyahesabu yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Amen.
Kuna mtu anaandika hapo mmoja.
Yes.
Imani ni kuyahesabu yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Yes. Imani ni kuongea frequency moja na Mungu. Imani ni kuwa na tabia kama ya Mungu. Ndio maana ya imani. Imani Ni kuongea frequency. Anaposema frequency maana yake mawimbi. Lugha moja ya Mungu, lugha moja pamoja na Mungu. Imani ni kuongea lugha moja pamoja na Mungu. Ndio maana imani.
Amen.
Tumepishana. Watu wamepishana na Jehova. Jehova anasema hivi, wao wanasema hivi.
Ndio.
Jehova anaongea hivi, wao wanaongea hivi. Kuna mtu ananielewa?
Naam.
Kwa hiyo ukiweza kucheza kwenye frequency moja na Jehova, wewe ni una imani.
Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu Mungu unapozungumza Mungu unazungumza imani. Kwa sababu Mungu hajawahi kuonekana.
Yes. Amen.
Mungu hajawahi kushikika. Mungu hajawahi kugusika.
Yes.
Mungu hajawahi kumwona kwa macho namna hii.
Amen.
Kwa hiyo tunapoongea Mungu maana yake tunaongea imani.
Naam. Yes.
Oh, marabasata.
Amen.
Mungu yupo.
Yes.
Yupo kwa namna gani? Kama una imani, imani inakwambia Mungu yupo.
Yes.
Maisha mazuri yapo. Yapo kwa nini?
Amen.
Kama una imani yapo.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Karibia namaliza. Unajua karibia namaliza. Karibia namaliza ibada. Karibia namaliza ibada. Iko hivi.
Yes.
Unapozungumzia Mungu, nani alishawahi kumuona Mungu?
Naam.
Unaamini Mungu yupo, si ndio?
Yes.
Sasa unapozungumzia Mungu unakuwa unazungumzia imani.
Amen.
Imani. Kwa hiyo mtu mwenye imani, mtu mwenye imani, imani ya kweli, imani ya kweli, anafananishwa na Mungu au anafanana na Mungu.
Yes. Yes. Naam. Yes. Amen. Amen. Amen.
Huwezi kufanana na Mungu kama huna imani.
Yes.
Narudia, huwezi kufanana na Mungu kama huna imani.
Yes. Amen.
Imani ndio itakayokufanya ufanane na Mungu.
Amen.
Kwani utakuwa unaongea lugha moja sawa sana na Mungu anavyoongea.
Yes.
Utakuwa unawaza kama Mungu anavyowaza.
Amen.
Utakuwa unaongea kama Mungu anavyoongea.
Amen.
Hiyo ni imani. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mtu anasema mimi sijielewi. Yaani mimi si maisha, mimi sielewi. Hiyo ni imani hiyo. Yaani mimi sijielewi. Hiyo ni imani hiyo. Hiyo sio imani.
Yes.
Hiyo sio imani.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Hujielewi. Hujielewi. Wewe huna imani. Mwenye imani huwa anajielewa hata kabla wengine hawajamuelewa.
Yes. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Sijasoma andiko eh? Wapigie makofi, wamejitahidi.
Amen.
Mmesamehewa. Haleluya.
Amen.
Tuendelee. Iko hivi. Kwa Mungu mtu anapokuwa na imani, unapokuwa na imani, narudia tena, kwa Mungu unapokuwa na imani,
Amen.
una haki ya kuvipata vya kwake.
Yes.
Huna haki ya kuvipata vya Mungu au vya kwake kama huna imani. Kwa hiyo kwa maneno mengine, imani ni haki ya kwako wewe ya kupata kila kitu unachokihitaji.
Amen. Amen.
Iwe muujiza, iwe ni uponyaji, iwe ni miracle money, iwe ni gari, iwe ni fedha, chochote chochote unachomuomba Mungu ili uhesabiwe ni cha kwako, lazima uende kwake kwa imani.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Anachoangalia Mungu sio kelele nyingi ulizozipiga, sio rababababa nyingi ulizofanya, sio mfungo uliofunga.
Yes.
Anachokiangalia Mungu, imani ulionayo.
Now.
Kwa hiyo akiangalia kama una imani, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Yes.
Ili umpendeze Mungu, Mungu afurahi, akufurahie unapokwenda kumwomba, akufurahie unapoimba, akufurahie ulipofunga, akufurahie maneno yako.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Anachokiangalia Jehova, anaangalia imani ulionayo.
Yes. Amen.
Akiona imani anasema huyu ni haki yake, gari ni haki yake, fedha ni haki yake, nyumba ni haki yake, mashamba ni haki yake, viwanda ni haki yake, uponyaji ni haki yake, ndoa ni haki yake, kila kitu ni haki yake.
Yes. Amen. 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 Amen.
Nani ameweza kutengeneza imani chooni?
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mwambie mwenzako pasipo imani.
Pasipo imani.
Sema pasipo imani.
Pasipo imani.
Hebu fungua Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Waebrania 38 imeandikwa, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mstari wa 38. Imeandikwa namna gani? Mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Sema ataishi.
Ataishi.
Alafu anasemaje?
Naye akisitasita, roho.
Naye akisitasita, watu wote wanaositasita kwenye mawazo mawili mawili, hawa watu hawana imani.
Yes. Ndio.
Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Maana yake through faith, kupitia kwa njia ya imani yako unaishi.
Amen.
Kwa njia ya imani yako utaishi.
Yes.
Biashara inaishi kwa imani. Ndoa inaishi kwa imani.
Amen. Yes.
Fedha zako inaishi kwa imani. Kila kitu kwa imani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijajua kama watu kweli tumeokoka ama hatujaokoka. Sijajua kama mnakuja kanisani ama mnakuja kutembea kanisani. Lakini anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sema kwa imani.
Kwa imani.
Sasa ukiamini maana yake kuna maisha, kuna kuishi.
Amen.
Ukiamini maana yake kuna nini? Kuna kuishi. Kuna kiishi. Chochote kinachoishi imani. Kwetu sisi, ili biashara yako iishi, imani kwenye hiyo biashara.
Yes.
Ili fedha zako ziishi, imani kwenye hiyo fedha.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Kwa imani inavifanya vitu viishi.
Amen.
Narudia tena, imani inavifanya vitu viishi.
Hey.
Mahusiano yaishi, kazi iishi, ofisi iishi, promotion iendelee kuishi, magari yaishi.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Kwa imani inavifanya vitu viishi.
Yes. Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Yes.
Kuna mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie zako mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Sema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo Mungu anafurahia wana maombi. Mungu anafurahia walokole.
Hapana.
Mungu anafurahia wenye imani.
Amen.
Anaweza akawa ni mtakatifu sana lakini asiye na imani.
Yes.
Utakatifu wako ukawa hauna maana, lakini ukijumlisha utakatifu wako pamoja na imani na upendo, Jesus, wewe ni kama Mungu duniani hapa. Watu hawajanielewa ninachoongea.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Yes. Ni watakatifu wangapi ni maskini? Watakatifu wangapi ni maskini?
Thank you.
Wengi. Si ile maana kwamba nimekwambia uache kuwa mtakatifu, ila najaribu kukufungua akili yako na ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu ni lazima, maana pasipo huwezi kumuona Mungu.
Yes.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Amen.
Iko hivi. Najaribu kukufundisha kwamba unapokuwa na imani unakuwa na tabia za Mungu 100%. Unapokuwa na imani unakuwa na maneno ya kimungu 100%.
Yes.
Unapokuwa na imani unakuwa na lugha ya kimungu 100%.
Amen.
Unapokuwa na imani unakuwa na ujasiri wa kimungu ndani yako.
Yes.
Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba.
Oh yes.
Maana yake wenye imani ni majasiri kama simba.
Ndio. Amen.
Kwa imani, ukiwa na imani ndani yako, maana yake una usimba ndani.
Yes. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Narudia tena, ukiwa na imani ndani yako, maana yake una usimba ndani.
Yes.
Usimba humo ndani.
Amen.
Sasa mwenye haki ni majasiri kama nini?
Kama
Kama simba. Mwenye imani ana simba ndani.
yes.
Okay. Labda niongee. Imani ni ujasiri. Imani ni ujasiri wa kusimama mahali ambapo wengine hawawezi kusimama.
Yes. Amen.
Imani ni ujasiri wa kuongea chochote ambacho wengine hawawezi kukiongea.
Yes.
Imani ni ujasiri.
No.
Imani ni ujasiri wa kufanya chochote ambacho wengine hawawezi kufanya.
Yes.
Ni ujasiri. Unasema wenye haki ni majasiri kama simba.
Amen.
Simba anaweza kumkimbiza mnyama yote hapo mbugani. Sio kwamba simba ana nguvu kuliko wanyama wote, ila ujasiri wake unawafanya wengine wanakimbia. Uongo kweli?
Yes.
Kweli. Sio kwamba simba anawaweza wanyama wote hapo porini. Simba hawawezi wanyama wote. Tena simba anaweza akaumwa na Simba na nyuki, nani mbabe? Nyuki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simba na ule mwenye mishale mishale anaitwa nani? Panguni, eh?
Nungu nungu.
Nungu nungu. Nani mbabe? Nungu nungu. Lakini ujasiri wake kufanya nungu nungu anakimbia na mishale yake.
Yes.
Lakini akijichanganya kwa nungu nungu anakufa. Hebu nikuulize, simba na nyati, nani mwenye kilo nyingi?
Nyati.
Nyati.
Yes.
Lakini hebu jaribu kuwaza, kwa nini simba amkimbize nyati? Kuna siku simba anauawa na nyati. Sio kwamba anamweza nyati, ujasiri wake ndio unamfanya nyati anakufa.
Yes. Amen. Amen.
Hujanielewa?
Yes.
Ukiwa na imani unakuwa jasiri.
Yes.
Nasema ukiwa na imani unakuwa jasiri wa kutembea gizani wakati watu wanaogopa kutembea gizani.
Now. Amen. Yes.
Ukiwa na imani ni jasiri wa kutembea juu ya maji wakati wengine hawawezi kutembea juu ya maji.
Now. Amen. Ah, amen.
Ukiwa na karabasi.
Yes, yes, yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Niendelee?
Yes, endelea.
Karibia namaliza.
Amen.
Naendelea. Karibia namaliza.
Endelea.
Watu wanasema baba ataweza. Mtashangaa sana. Karibia namaliza. Nilivyokuja hapa nimeambiwa tu nitafundisha dakika chache hivi ne, watu waende nyumbani. Kuna watu wengine wanasema ukihubiri wanasema amen. Kakitokea katatizo kadogo tu, kakwazo kidogo. Lugha ya imani hana.
Mm.
Huyo ana imani huyo? Imani, ukiwa na imani hata kama katikati ya moto, tanuru la moto, unasema Mungu wetu kama hataweza kutuokoa na makali ya moto, kufa na tufe.
Yes. Amen.
Unanielewa unachoongea?
Amen.
Ukiwa na imani unaweza ukatupwa kwenye tundu la simba.
Now.
Simba wakafikiri ni simba mwenzao.
Yes.
Kwa nini? Watu hawajanielewa.
Amen.
Kilichomfanya Danieli akatupwa katika tundu la simba na akasurvive ni imani aliyokuwa nayo kuhusiana na Mungu wake.
Yes. Amen.
Akasurvive kwenye tundu la simba.
Yes.
Simba akiwa na njaa, simba akiwa na njaa, yeye akatumbukia kwenye tundu la simba akasurvive.
Eh. Ndio. Eh.
Simba alipomsogelea namna hii, wakaona huyu ni simba mwenzetu.
Ndio. Yes.
Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba.
Yes. Amen.
Kuna mtu ananielewa anachoongea?
Amen.
Mwenye haki ni jasiri kama nini?
Kama simba.
Kama simba. Kwenye tundu la simba.
Yes.
Alafu asubuhi na mapema mfalme anaamka asubuhi na mapema kwenda kumwita Danieli kwenye tundu la simba. Danieli akaitika. Simba hawakujua kwamba kuna mtu ambaye anaongea lugha ambayo sio ya kwetu.
Yes.
Unajua simba wana lugha yao na wana sauti yao.
Ndio. Naam.
Lakini ndani katikati ya simba wenye njaa akasema, "E mfalme, uishi milele."
Yes. Eh. Amen. Ha. Imani.
Nafikiri simba kwenye masikio yao walisikia.
Oh, yes.
Ukiwa na imani, lugha yako inatisha kwenye ulimwengu wa roho.
Naam. Amen.
Ukiwa na imani, maombi yako yanatisha.
Yes. Ndio.
Ukiwa na imani, maombi yako ni kama tetemeko.
Eh.
Ukiwa na imani, maombi yako ni kama radi.
Amen.
Nani mwenye imani jioni ya leo?
Amen. Yes, I'm here.
Ukiwa na imani, mtu mwenye yaani wewe unaweza kuwa unaomba chumbani kwako, shetani akaja akawa anajirusha mara pia akajirusha na pia pale chumbani kwako.
Mm.
Lakini kuna mtu mwingine akianza kuomba, maombi yake ni kama tetemeko.
Yes. Amen.
Yaani ukiomba, sikiliza, nimekuambia simba hapo porini, simba hapo mbugani, huwa ujasiri wake na sauti yake huwa ndio unafanya wanyama kuwa waoga.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Unanielewa? Unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo ule ujasiri unafanya wanyama kuwa waoga, wanaogopa. Ndivyo ambavyo ukiwa na imani alafu ukawa ni mtu anayeomba kwa imani, unayafanya mapepo ya kuogope, wachawi wakuogope.
Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Yes.
Mm.
Tofauti kati ya Mkristo mmoja na Mkristo mwingine sio kwa sababu huyo Viwango vya imani, sema viwango vya imani.
Viwango vya imani.
Viwango vya imani vimetofautiana kutoka Mkristo mmoja kwenda Mkristo mwingine.
Yes.
Viwango vya imani. Unajibiwa. Kwa mfano unaweza kukuta mtu amekuja hapo kanisani, imani yake ikainuka fast. Alafu akaanza kupokea vitu. Siku zinazozidi kwenda imani yake inapuputika. Ni wale ambao wanakata tamaa mapema. Wanakata tamaa mapema, wanakata tamaa. Kwa nini? Anaona vitu haviweki. Nimekuambia hivi, vile vitu vinafanya kazi, ongea imani.
Amen.
Vile vimekufa, ongea imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Amen. Amen.
Kuna mhubiri mmoja wa Injili ninampenda sana, Christopher Mwakasege. Wangapi wanampenda Christopher Mwakasege?
Amen.
Vizuri sana. I love him. Nampenda sana. Christopher Mwakasege alikuwa na mkutano wake. Sijui ulikuwa Mbeya, sijui ulikuwa wapi, lakini nafikiri ni Mbeya. Semina imeanza pale, fire, yani moto umewaka semina. Ghafla mwanae akafariki. Mwanae akafanyaje? Akafariki. Naongea na Wakristo hapo hapo.
Amen.
Ametuma message kwa mchumba wake, hajamjibu tayari. Ameshavunjika moyo. Naongea na vitu watu wenye kimoyo cha sijui cha nini? Kimoyo cha njiwa. Mwakasege akiwa kwenye mkutano,
Yes.
mwanae wa kwanza, sijui mwanae wa kwanza nafikiri, mpendwa, ampendaye, aliyekuwa anamsupport kwenye kila kitu.
Jesus.
Na nafikiri mzee alikuwa anasema nikichoka namwachia jamaa kijiti.
Mm.
Yaani kama mimi nimechoka hapo nimwachie Elisha wangu kijiti. Subutu. Isilo itakuwa kama ni ya familia. Namwachia kijiti mtu ambaye hajazaliwa na mimi tumbo moja. Wala mimi sijamzaa. Kabisa. Na sitamwachia mtu kijiti kwa sababu eti huyu mtu nimekaa naye huduma eti siku nyingi.
Ndio. Yes.
Nitamwachia hata ambaye amekaa na mimi kwenye huduma mwaka mmoja au miaka miwili.
Yes. Amen.
Hiyo ndio sheria.
Amen.
Hebu tuendelee.
Yes.
Mwakasege akiwa anapiga mkutano pale umeiva, mkutano umeiva. Mkutano umeiva.
Amen.
Umeiva mkutano umeiva. Hey. Mtoto wake akafariki. Hakuendelea, hakuongea kwenye mkutano. Tena ndo anacheza kabisa. Anacheza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nakwenda, takusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamwangalia huyu baba ndiye kamaliza mambo nini?
Mm.
Unajua watu ambao ni imani wana vimawazo vya haraka haraka.
Wasio na imani.
Sasa huyu baba usikute ndiye kamaliza mambo. Haiwezekani. Mwanae tunasikia amefariki na yuko mochwari. Alafu mzee anasema haleluya, haleluya, haleluya. Ni vipi hiki kitu? Alafu akasema hebu pigeni wimbo mmoja hapo. Akacheza sikio kuliko siku nyingine zote alizowahi kucheza.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kilichokuwa kinamfanya Mwakasege anaendelea, sema anaendelea kutwanga injili, imani alionayo juu ya Mungu wake, imani alionayo juu ya Mungu anayemtumikia, ni imani ambayo haitikiswi na kifo, imani ambayo haitikiswi na magonjwa, imani ambayo haitikiswi na mauti.
Ndio. Amen. Anaendelea. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Imani, mambo yako imani.
Imani.
Mtu mwenye imani huwezi kumsikia ananung'unika wala kulalamika.
Ndio.
Narudia tena, mtu yoyote mwenye imani huwezi kumsikia ananung'unika wala analalamika.
Amen. Yes. Yes.
Wote ambao hawana imani ni walalamikaji, ni wanung'unikaji na ni wanakwazika kirahisi na kuvunjika moyo kirahisi.
Ndio.
Kinachowafanya Wakristo wengi wanakwazika, wanavunjika moyo, wananung'unika, wanalalamika ni imani.
Amen.
I don't know, kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Yes.
Kilichowafanya wana wa Israeli wakaumwa na nyoka wa moto kwenye safari yao ama jangwani ni kwa sababu walikuwa na manung'uniko, walikuwa na malalamiko.
Yes.
Zima makali ya moto.
Amen. Yes.
Biblia inasema kwa imani waliyafunga makali ya simba.
Amen. Yes.
Kwa imani waliyazima makali ya moto. Kwa imani.
Amen. Yes.
Kwa imani Shadrack, Meshach na Abednego waliyazima makali ya moto.
Amen. Yes.
Kwa imani Danieli aliyafunga makali ya simba.
Amen.
Inazima mishale yenye moto ya ule mwovu.
Amen.
Imani. Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Amen.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Amen.
Hebu fungua Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Waefeso 6
Waefeso 6 kuanzia mstari wa 12.
mstari wa 12 imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Aha. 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 Mhm. Aha.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Aha. Aha. Eh. Aha.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa njia ya amani.
Aha. Aha. Aha.
Zaidi ya yote mkiitwaa
Usisome kama cherehani. Zaidi ya yote mkitwaa nini?
ngao ya imani.
Sema ngao ya imani. Kwa idara wa imani ni ngao.
Ngao ya imani. Yes.
Watu hawajanielewa.
Amen.
Mnajua sana, ndio maana hata msemi amen. Imani ni ngao ya kufanya nini?
Yes. Ambayo kwa hiyo
Imani ni ngao ya kuizima mishale yote yenye moto ya ule mwovu.
yes.
Mwovu ana mishale yenye moto.
Amen. Amen.
Sikiliza, kumbe magonjwa mengi yanawaingia watu. Magonjwa mengi yanawaingia watu, magonjwa, matatizo mbalimbali yanawaingia watu kwa sababu hawana ngao.
Ndiyo.
Ngao ni nini? Ya imani.
Imani.
Ukiwa na imani unaweza karusha mshale sha ukadunda. Kwa imani ni ngao ya kuvamiwa na mapepo.
Yes.
Imani ni ngao ya kutokulogwa.
Amen.
Imani ni ngao ya kutokupata ajali. Imani ni ngao ya kutokushambuliwa na magonjwa. Imani ni ngao.
Yes. I'm ready, Baba.
Are you ready, somebody?
I'm ready, man of God.
Nani uko tayari kuona ngao ya imani?
Niko tayari Baba.
Ngao.
Yes.
Nini? Kwa jina Yesu tutoke. Mimi sitoki. Nimemuingia wapi? Njiani. Yesu wangu. Yaani mimi nitembee njiani, afu kibendera kiniingie.
Jesus.
Mimi nitembee njiani, afu kwani imagine kwa umelala usiku eti mtu anakuja vipi? Kuna kitu kinaitwa ngao ya imani ya kuzima mishale yote yenye moto ya ule mwovu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Kinachonifanya na survive niko hapa sio kwa sababu mimi ni muombaji sana, naombaga kidogo.
Ndio.
Imani.
Amen. Yes.
Imani. Imani inaweza ikamkimbiza mbali anayekudai.
Amen.
Watu wanaelewa?
Amen.
Unamwambia sina hela. Nitoa milioni yangu, sina hela. Nikaibe sasa. Imani. Ya basote mehejada. Mimi nasikia raha sana.
Amen.
Maana kadiri ninavyofundisha namna hii, mbingu zinanielewa hata kama unielewa.
Yes, nakuelewa.
Imani inaweza ikakimbiza wanaokudai, ikawakimbiza.
Amen.
Imani inaweza kuwasaulisha wanaokudai, ikawasaulisha.
Amen. Yes.
Imani inaweza ikafuta deni lako unalodaiwa kwa mahala popote pale.
Amen.
Mwambie kwa imani.
Kwa imani.
Haya bahati.
Amen.
Nasikia raha sana.
Yes.
Hawa majirani hawa wanaoniambia, kuna majirani wao wananiambia nawapigia kelele. Kuna majirani wananiambia nawapigia nini?
Kelele.
Nawapigia kelele. Mimi si huko hawasikii kelele huko.
Hakuna kelele, hakuna kelele.
Mpaka Yesu atakapofanyaje? Huko hawasikii sauti mpaka sauti ya mwana wa Adamu siku ya mwisho.
Amen.
Kazi mpeleke kuna masoko. Au nimhamishie mahali ambapo atamsubiri Yesu arudi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza usicheze na mtu mwenye imani.
Usicheze na mtu mwenye imani.
Mwambie usicheze na mtu mwenye imani.
Usicheze na mtu mwenye imani.
Mwenye imani maneno yake ni ya kilo.
Oh yes.
Ambayo na imani maneno yake ni mepesi. Mwenye imani maneno yake ni ya kilo ambazo hazipimiki.
Amen. Yes.
Mtu yote mwenye imani ana maneno ambayo kilo zake hazipimiki.
Yes. Amen.
Unmeasurable words.
Oh yes.
Unmeasurable prayers.
Amen.
Listen, kwa taarifa yenu, mnapoomba usiku, rabababa, Mungu wangu na baba yangu, ninakushukuru Bwana uliye mwamba imara, rabababa, wachawi wanakuja na mzani, wanapita kuja na mzani, wanapima maneno ya anayeomba, ana kilo ngapi?
Yes. Yeah.
Ana kilo ngapi? Mchawi akijua anayeomba ana kilo nyingi za kiroho, hawakai karibu.
Amen. Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kila neno unalotamka kwenye ulimwengu wa roho linapita kwenye mzani, ama za kichawi ama za kishetani ama za Mungu mwenyewe.
Oh yes. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawasambaratishia mbali. Wachawi wanapitisha kwenye mzani wake. Kumbe ni hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anaweza akapiga neno likapita kwenye mzani wao.
Naam.
Sema kuanzia leo mtu aliyoko hapa atakaye
Yes. Yes.
thubutu kuwaloga kufa na afe.
Amen. Yes.
Wachawi wanapitia neno kwenye mzani, hapana, msijaribu hiki kitu.
Moto mwingine. Yes.
Listen to me.
Amen.
Hatupati vitu kwenye maombi.
Yes.
Unadanganyika.
Ndio.
Unajua mtu anayeomba kazi anaweza apewe ama asipewe, si ndio? Unachokiomba unaweza usipewe ama ukapewa.
Ukapewa.
Ama ukawaia kupewa ukachelewa kupewa.
Yes.
Kinachoharakisha vitu upate vitu
Naam.
ni kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Amen.
Watu wanafikiri ni maombi. Maombi. Ndio maana nasema maombi ya mwenye haki yafaa zaidi akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Sasa maombi yake yafaa zaidi akiomba kwa bidii. Kinachofanya wewe maombi yako, yani ukiomba shetani hakugusi kule. Wanaangalia kilo ya madhabahu unayoabudu.
Yes. Amen.
Kilo.
Amen.
Kilo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaangalia kilo. Hilo neno alilotamka ana kilo ngapi huyo?
Amen.
Wanacheki kilo. Wanajaribu kushindana, wanapembua pembua. Inashindikana. Kuna mtu ananielewa kweli?
Amen. Amen.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima. Sema kuizima.
Kuizima
Mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Amen.
Sema mishale yenye moto.
Mishale yenye moto.
Kila siku inarushwa. Kila siku ningekuwa sina imani, hii huduma ingekuta ishakufa.
Kabisa.
Lakini kuna mishale inarushwa ya moto inazima.
Amen.
Inarushwa ya moto inazima.
Amen. Yes.
Kila kukicha mishale ya moto isha.
Amen.
Tunazima.
Amen.
Ninaizima mishale yenye moto ya moto kwenye maisha yako.
Amen.
Ninaizima mishale ya magonjwa kwenye maisha yako.
Amen.
Ninaizima mishale ya mauti kwenye maisha yako.
Amen.
Ninaizima mishale ya madeni kwenye maisha yako.
Amen.
Ninaizima mishale ya mauti kwenye maisha yako.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Ha. Ama waombaji wako na rizo bora baba shoto toto indono shinengengengengenenge kanaomba hapa kanisani, kanaomba. Oh, furahi. Asante Mungu kwa kuwa umejibu maombi yangu Baba, umetenda. Oh, Niwaambie kitu cha kweli, hamna imani, hamna imani kunishinda mimi hapa mlioko hapa.
Amen. Kabisa.
Niwaambie, if you pray and if you need anything na ukapata, unapata sio kwa sababu ya imani yako.
Yes. Yes. Amen.
Imani yangu ni ya kwako.
Yes. Amen. Yes.
Ndio maana wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, tunaomba tuombee nini?
Yes. Imani.
Tunaomba tuongezee imani. Sema tuongezee imani.
Tuongezee imani.
Kwa hiyo ninachofundisha wiki siku 14 hizi, nataka kuiongeza imani yako.
Naam. Amen. Yes. Amen.
Nataka kuiongeza imani yako.
Amen.
Na ndio maana mimi sio utakuwa mtu mkubwa. Mchungaji, yani nina matatizo. Can you imagine? Tunaongea lugha moja hapa.
Hapana.
Yaani wewe utapata shilingi milioni 500. Nimetolea mfano utapata shilingi milioni mia ngapi? 500. Biashara ngumu. Tumeongea lugha moja.
Hapana.
Can you imagine? Wenye imani kwenye Biblia kama kuomba waliomba zaidi ya watu wote wanaoomba.
Naam. Amen. Yes.
Wenye imani kwenye Biblia kama kutoa walitoa zaidi ya watu walivyovitoa.
Naam. Amen. Oh yes.
Wenye imani.
Amen.
Kwa tofauti ya Kaini na Habili, tofauti ilikuwa nini? Sio sadaka, ni imani.
Imani. Yes.
Anayetoa sadaka mmoja ana imani kubwa, mwingine ana imani ndogo.
Amen. Yes.
Haya basi.
Amen.
Yule aliyetoa sadaka mwenye imani kubwa, sadaka ikaanza kuleta matokeo.
Yes.
Sadaka ikaanza kuzungumza.
Amen.
Harufu nzuri akasikia pale.
Yes.
Kwa hiyo sikiliza, ile harufu, Bwana alisikia harufu ya imani, sio harufu ya sadaka.
Amen. Now. Yes. Amen. Yes.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Ile imani alikuwa na wapi?
Yes.
Bwana akasikia harufu.
Amen.
Bwana akashuka kwenye sadaka. Kwa hiyo watu wengi wanatoa sadaka hawana imani.
Yes.
Hebu rudi kwa habari ya Kaini pale. Habili kwa imani Habili alimtolea sadaka iliyo bora. Hebu turudi hapo. Waebrania 11 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Faster. Huyu anaye display pale vipi?
Amen.
Amelala.
Read.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Sema dhabihu iliyo bora.
Dhabihu iliyo bora.
Kuna tofauti kati ya sadaka na dhabihu.
Amen.
Muulize mwenzako, ushawahi kutoa dhabihu wewe?
Ushawahi kutoa dhabihu wewe?
Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Sema kuliko Kaini.
Kuliko Kaini.
Sema kuliko Kaini.
Kuliko Kaini.
Ehe. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Kilichomfanya awe na haki ni imani.
Amen.
Ehe. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akifanyaje?
Akinena.
Sio sadaka yake, angali akinena.
Amen.
Kilichomfanya ananena mpaka leo ni imani.
Amen.
Tusisome Biblia tu kama gazeti ama kama kitabu cha udaku ama kama kitabu cha kujifunza mambo ya lishe ama kufuga kuku.
Yes. Amen.
Tusome Biblia kwa halisi na tukifanye kile kinacho nani.
Amen. Amen.
Tulitoe neno la Mungu, tulitoe kwenye kuliso, tuliingize kwenye matendo.
Amen.
Kwa imani alimtolea Mungu sadaka iliyo bora kuliko nani? Kuliko Kaini. Kwa hiyo kilichomtofautisha Kaini na Habili ni nini?
Yes.
Ni imani, sio sadaka.
Imani. Yes.
Imani aliyokuwa nayo Habili ilimfanya hata kwenye kutoa
Naam. Yes.
unmeasurable.
Amen.
I don't know.
Yes.
Hakumpimia Jehova, hakumpimia Mungu.
Amen.
Watu ambao hawana imani huwa wanampimia Mungu.
Amen. Yes.
Watu wenye imani hawampimii Mungu, hawampimii.
Amen. Yes.
Huwezi kumpimia Mungu. Mtu yote mwenye imani hampimii Mungu. Lakini mwenye imani utafuta kilicho bora
Yes.
kwa ajili ya Mungu. Mwenye imani hawezi kusema nilitoaga mwaka jana, nikatoa na mwaka juzi, nilitoaga speaker kanisani, kwa hiyo sasa sitoi tena.
Amen. Yeah.
Mwenye imani hana mipaka.
Yes.
Sema mwenye imani hana mipaka.
Mwenye imani hana mipaka.
Mwenye imani hawanaga mipaka.
Yes.
Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Yes.
Kwa hiyo hata maombi yako ili Mungu ayashuhudie, hawezi kuyashuhudia ya maombi kama hakuna imani ambayo ameiangalia.
Amen.
Kwa haki yako sio kwa sababu umepiga magoti ukaomba. Haki yako sio kwa sababu umefunga ukaomba.
Yes. Amen.
No, haki yako iko kwenye imani uliyo nayo.
Amen. Yes.
Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa.
Amen.
Kuna mtu anaanza kunielewa.
Yes.
Kuna mtu anaanza kunielewa.
Nakuelewa.
Mimi nimeomba sana, nimeomba sana, nimeomba sana. Yaani nimeomba mpaka nimekata tamaa. Hujawahi kuomba wewe. Kama kufunga nimefunga, hujawahi kufunga. Kinachohesabu mfungo wako ili uwe na haki kwamba umefunga ni imani.
Yes. Amen.
Ni imani. Sababu kuna watu wengine wanatamka tu, wanatamka tu. Kuna maombi ya mtu mwenye imani na kuna maombi ya mtu ambaye hana imani.
Amen.
Kuna maneno ya mtu mwenye imani na maneno ya mtu ambaye hana imani.
Yes. Amen. Yes.
Kuna lugha ya mtu mwenye imani na lugha ya mtu ambaye hana imani.
Amen. Amen.
Tofauti kabisa.
Yes.
Tofauti kabisa.
Amen.
Watu wengi wameokoka wako makanisani hawana imani. Hawana imani. Hawana imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kama unapona kanisani, unapona kwa sababu ya imani anayekuombea.
Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu there is no way out kwamba mimi sina imani kwa sababu nimeacha kila kitu. Nimeacha kila kitu. Kila kitu nimeacha. Kila kitu nimeacha na kuja kupiga kelele hapa. Kama sina imani. Nina imani. Nina nini?
Imani.
Nina imani. Nina imani. Hata kuja kuweka ili hema huko ni imani.
Yes.
Kwa tofauti ya mchungaji mmoja na mwingine ni nini? Imani. Sio kuhubiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio hiyo. Imani. Anaweza kama Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ana imani. Mtu mwenye imani. Hivi wangapi washawahi kumuona TB Joshua hata kwenye TV tu? Basi hata live. TB Joshua alikuwa akienda anafanya hivi, kwa jina la Yesu toka, toka. Alikuwa anafanya tu hivi. Kinachokuwa anafanya hivi, watu walikuwa wanasema Freemason anatumia nguvu za giza. Ni imani alionayo tayari.
Yes.
Ndio uponyaji.
Amen.
Kwa hiyo pale ana demonstrate, hata kama mtu amekuja anavuta bangi, akimshika hivi ananyanyuka.
Naam. Yes.
Natolea mfano.
Naam. Jesus.
Ni imani kusumbua apotee mbali na akapotea.
Amen. Yes.
Yaani kwa usije kufunga maana sema kila kinachokusumbua kiondoke kife. Watu wanasema, watu amen.
Eh.
Amen. Kwa mimi naomba kwa imani.
Naam.
Anayepokea apokee kwa nini? Kwa imani. Kila anayekuloga kuanzia sana tangaza apotelee mbali.
Amen.
Unajiuliza, anaelewa hili neno nimelitoa wapi?
Mm-hmm.
You know, wakati niko
Naam.
hapa nafundisha na hubiri kawaida, nafundisha kawaida.
Yes.
Kuna saa nguvu zinaniingia ya kukutamkia mavitu makubwa.
Amen. Amen.
Ninapotamka natamka kwa imani alafu na nguvu.
Yes.
Wewe kama uko hapa ni masikini. Ni masikini, huna hela. Tatizo sio la kwangu, la kwako.
Naam. Yes.
Mtaona watu watakaposhuhudia Jumapili hii, watu Lakini mbili zimepita. Wiki iliyopita, acha hii ni mbili tu imepita. Akamleta hapo, nikamwambia naona mwanao anataka kumuua ghafla shuleni. Lakini kuna mtu anataka kumtoa kafara. Sasa naagiza yeye anataka kumtoa mwanao kafara afe.
Yes.
As I'm talking now.
Hey.
Jamaa amezika leo.
Amen. Yes.
Mimi huwa sitanii.
Yes.
Sasa tatizo la kutamkia kitu bora alitamka kijatokea. Tatizo sio la kwangu.
Yes.
Mimi mwenye imani huwa anaona kimetokea hata kabla hakijatokea.
Now. Oh yes.
Imani ni kuwa na picha halisi.
Amen. Yes.
Imani ni kuwa na picha halisi.
Amen. Yes.
Imani ni kuwa na picha halisi ambayo wewe umeiona tu, wengine hawajaiona.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ndio maana mwenye imani huwa haeleweki, anaonekana kama kichaa. Kwa nini? Imani ni kuwa na picha halisi. Mwambie mwenzako, do you have a picture?
Do you have a picture?
Mwambie, do you have a picture?
Do you have a picture?
What kind of picture you have?
What kind of picture you have?
Mwambie mwenzako, una picha?
Picture.
Ni aina gani ya picha ulionayo?
Yeah.
Imani ni kuwa na picha. Picha ya leo.
Yes.
I don't know, kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unaweza kuwa na picha ya kesho, lakini leo ndio imani.
Amen.
Kuna mtu tayari ameshaona hapa, anapita hapa, anafunga ndoa yake hapa mwezi wa 12.
Oh yes. Oh yeah, yeah, yeah.
Hey! Mwezi wa 12. Kuwa na picha.
Amen.
Nani mwenye picha hapa?
Oh yes.
Nani mwenye picha?
Amen.
Pokea sawa sawa na picha yako.
I receive.
Listen. Wakati Yesu sometimes alikuwa anafuata wagonjwa, anamwambia unataka nikufanyie nini?
Yeah.
Ina maana unataka kuniambia Yesu alikuwa haoni kwamba huyu jamaa anataka kutembea? Yesu alikuwa haoni kwamba huyu jamaa ana kifafa? Kwa nini akuulize tena unataka nikufanyie nini? Nataka takasika.
Amen.
Umepokea sasa na imani yako.
Oh yes.
Hakuna chochote unachoweza kukipokea kutoka kwa Jehova nje ya imani yako.
Yes. Amen.
Na unapokea sawa sawa na imani yako.
Amen.
Waswahili wanasema mbuzi anakula urefu wa kamba yake.
Yes.
Hata kuishi kwako maisha marefu, maisha mafupi ni imani.
Yes.
Kufa kwako haraka ama kuendelea kuishi ni imani.
Amen. Amen.
Mimi nani afya haraka? Acha kwanza nile bata.
Yes.
Nitakula bata vya kutosha, bata duniani afu mbinguni uzima wa milele.
Oh yes. Amen.
Yaani nitakula bata duniani afu mbinguni uzima wa nini?
Amen. Wa milele.
Wa milele.
You connect.
Yes. Kama kuvaa vizuri nitavaa vizuri sana hapa.
Amen.
Sababu najua mbinguni kuna vazi hili na taji.
Moja. Oh yes.
Somebody shout yes. Kuna mtu anaanza kunielewa? Yaani mwenye imani huyaishi maisha ambayo bado hana.
Amen.
Na watu wanaweza wakasema huyu anajidai, huyu ana kiburi. Kuna tofauti kuwa na kiburi na kuwa na confidence.
Yes.
Kuna tofauti kuwa jasiri.
Amen. Ah, yeah, yeah, yeah.
Mtu mwenye imani yani huwa anaongea kwa imani. Yesu anasema huyu jamaa anaringia nini? Mwambie naringia imani nilionayo.
Amen.
Kuna watu wanaanza kunielewa.
Yes.
Mwambie naringia imani nilionayo.
Naringia imani nilionayo.
Mwambie naringia imani nilionayo.
Naringia imani nilionayo.
Naringia imani nilionayo.
Naringia imani nilionayo.
Nani imani yake imeanza kukua jioni ya leo?
Yes. Yes.
Mwenye imani ameshakuwa tajiri. Kuna mtu ananielewa anachosema?
Amen.
Imani ni kuhesabu yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo.
Yes.
Imani ni kushukuru hata kabla hujaonapo.
Amen.
Mtu mwenye imani anashukuru.
Amen.
Unashangaa baba nakushukuru kwa mtoto, na wakati mtoto mimba hajapata.
Oh yes. Oh. Ah, yeah, yeah, yeah. Amen.
Sikufundishi kitu ambacho mimi sija demonstrate.
Oh yes.
Sifundishi kitu ambacho mimi sijakifanya. Na kufundisha yote niliyofanya.
Amen. Amen.
Nimwambie Mungu asante kwa huduma kubwa.
Amen.
Asante Baba kwa kanisa kubwa.
Yes.
Kwa nini ni kanisa hili? Mmeona kanisa hili? Hapa mjaona kanisa. Kuna watu watatoka.
Watatoka Burundi, Rwanda, watatoka Malawi, watatoka Kenya, watatoka mikoa mingine.
Yes. Amen. Oh!
Wataanza kuingia Ijumaa hapa jioni.
Yes.
Jumamosi wanaingia.
Ndio.
Jumapili ni ibada.
Amen.
I'm not preaching somebody.
Oh, yes.
Mimi nikiangalia maisha, nikiangalia kwenye familia yetu naona mbona hakuna dalili za mtu yote aliye. Mimi sasa imani yangu nilionayo, na yaani mimi Bwana hawa wote mimi nitakuja kuwalisha.
Yes. Amen.
Nikifika nyumbani watasema Bruno kaja, mzee kaja.
Eh.
Na lazima watasema hivyo, na lazima watasema.
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yes. Wale wote waliokuwa wananipinga kwenye wokovu zamani ndio wananipigia simu sasa hivi niwaombee na watoto wao. Hey, yani muombe mdogo wako, yani haeleweki. Nikasema asante Yesu.
Eh. Oh, yes.
Unaenda kumsalimia mama mdogo nyumbani, anaanza kukuuliza unalala wapi? Utalala wapi? Mama mdogo sio kwamba hana hela, wana hela za kutisha, uchafu, wana hela chafu. Na unashangaa ni nini hii kitu hii? Nikamwambia hapana, nimekuja kukusalimia tu mama yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akufanyie mambo kulingana na imani uliyonayo.
Amen. Amen.
Mungu akutendee jambo kulingana na imani uliyonayo.
Yes. Amen.
Mtu mwenye imani huyazungumza mambo ambayo wengine hawazungumzi.
Yes. Yes.
Huyaona mambo ambayo wengine hawayaoni.
Amen.
Huongea lugha ambayo wengine hawaongei.
Oh, yes.
Kuna mtu unaongea naye jioni ya leo.
Amen.
Ai. Hivi unajua kuna siku moja ili kanisa watakuja kuabudu mawaziri hapa.
Yes. Amen.
Kuna siku moja wilo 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 wapi? BBIM kanisani.
Oh, yes. Oh.
Aya.
Amen.
Kuna mtu naongea naye hivi unajua mimi kwamba mimi nakujaga kufufua.
Yes.
Yaani maiti kabisa, mimi nafufua kabisa.
Yes. Amen.
Na sio kwa kuita njoo huyo biashara sina. Nikienda pale nikipuliza tu kitu kinanyanyuka.
Ah! Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Saa inakuja na saa ipo.
Yes. Ndio.
Imani yako itaanza kufanya kazi.
Amen. Yes.
Aya ya bayato.
Abrete.
Mwambie mwenzako aya ya bayato.
Ay, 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 ay.
Mwambie mwenzako aya ya bayato.
Ay, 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 ay,
Ah, mwambie umeeleweka. Hivi unajua imani?
Yes.
Mimi nina imani mpaka hata na uwezo, yani huko nako kwenda.
No.
Imani yangu inaniambia naweza nikaje kaangalia ghorofa la mtu likazama chini ya ardhi.
Yes. Oh, yes. Ah. Amen.
Imani yangu inaniambia mtu akinitukana afu nikatokea nimemwangalia na anaweza.
Eh, eh. Yes.
Somebody shout yes.
Yes.
Unaweza kuimani.
Imani.
Mtu anakuambia pumbavu. Unamkata jicho namna hii, unamkata jicho. Unasema tu oh.
Ah. Oh, yes. Amen.
You know sometimes watu hawanielewi. Huwa napenda kufundisha kwa mifano sana.
Yes.
Napenda kufundisha makutano kwa mifano sana.
Kwa mifano.
Okay, look at me. Unaona yule kaka pale. Niangalie, nataka nikutolee mfano kwa sababu umechelewa, Bwana atakubariki. Niangalie mimi. Yule pale nyuma aliyevaa t-shirt. Mimi nataka nimwangalie tu uone atakavyokaba pumzi. Watch. Niangalieni. Mpaka niache kumwangalia. Angalia. Angalieni. Angalia. Sasa mwenye kamera sijui ananimulika mimi. Angalia, niangalie, mpaka angalie muangalie, mpaka niache kumwangalia.
Vipi wewe? Baba namuona hivi kama boyfriend wangu hivi. Nafanana. Mimi. Yaani mimi. Sema tu haleluya kwenye mic yangu.
Amen. Yes.
Kitu kimoja na kizidisha mara 10.
Yes.
Amen. Kwa imani niliyonayo, ulicho nacho viwili na kizidisha mara 10.
Oh, yes. Amen. Amen.
Receive it in the name.
I receive in Jesus' name.
Kwa imani niliyonayo mwaka huu kuna ndoa kama 10 hivi.
Yes. Amen. Amen. Oh yes.
Si imani.
Yes.
Si imani, si imani nilionayo.
Imani.
Si imani nilionayo.
Imani. Imani.
Si imani nilionayo.
Yes.
Kwa imani nilionayo kuna mtu hapa atapata milioni 400.
Now. Oh, yes, I receive. And I connect.
Naongea na watu hapa.
Yes.
Kwa imani nilionayo, kila kilichokuwa kizuizi cha kukuzuia kuifanya kazi ya Bwana, kitakufa mwaka huu.
Amen. Yes. Yes. Amen. I receive.
Ai!
Yes.
Okay. Sijaja kutania. You know, sometimes shana harubi hilo. Ninapoongea namna hii, ninaongea nikiwa nje ya mwili wangu na naongea nikiwa ndani ya mwili wangu.
Nam. Yes. Ndio, ndio.
As I'm talking right now, chochote kinachokuzuia kuifanya kazi ya Bwana, nasema chochote mwaka huu ninapozungumza sasa hivi, hata leo sasa hivi ninaamuru kife.
Yes, Papa. Yes, man of God. Yes, man of God. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Mwambie mwenzako hayo hayo tayo.
Hayo hayo kayo.
Hayo hayo tayo.
Hayo hayo kayo.
You know, naongea kwa imani.
Yes.
Mimi kakaangu alinionyeshaga ilizi. Mimi nikaamini huyo kaka ananionyesha ilizi kwenye macho yangu, anajua macho yangu yakoje haya. Nikamwambia kuanzia leo ilizi yako haina kazi.
Eh. Ah. Kwisha.
Nimeondoka nimeachana naye biashara. Kesho yake biashara akafunga.
Ndio. Ah!
Nilikuwa na wewe.
Tuko wote.
Jesus. Imani.
Alifunga biashara kesho yake.
Amen.
Nimeenda kwake, ananionyesha ilizi ya kuvuta hela, ilizi ya kulinda hela. Nikamwambia una akili timamu unanionyesha mimi ilizi wewe? Una ujasiri gani wa kunionyesha mimi ilizi?
Jesus.
Au unafikiri mimi ni mdogo wako?
Hey.
Nikamwambia kaka yake, nikamwambia mdogo wako amekosea sana kunionyesha ilizi. Nikamwambia huyo hapo.
Yes.
Kesho yake biashara yake ifanye, akaenda wapi?
Ikafungwa, akakimbilia huko sasa.
Porini Msata.
Jesus. Jesus.
Nilionayo hela unayoitaka utaipata kabla mwaka haujaisha. Kwa imani nilionayo, anayetakiwa kukuoa, anayetakiwa kukuoa
Yes, Papa. Ndio.
Alikuwa amekufa angali akinena.
Amen.
Kinachomfanya anene na Habili mpaka leo ni imani.
Yes.
Imani ndio inafanya namna hiyo.
Amen.
Hey.
Yes.
Ah. Sema kwa imani.
Kwa imani.
Nisome andiko moja alafu uende nyumbani, si ndio? Andiko moja. Shika sadaka zako.
Amen.
Shika sadaka zako.
Amen.
Endelea kushika sadaka zako. Nikimaliza hili andiko nielezee kidogo, biashara imeisha.
Yes.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 3.
Yes.
Waebrania 11 mstari wa 3.
Mstari wa 3. Amen.
Angalia na display mpaka sasa hivi hajafika, nikurudisha tu andike 3 pale ili maandishi yatokee. Okay? Kwa imani, soma wote kwa pamoja. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Narudia tena.
Amen.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Sema kwa neno la Mungu.
Kwa neno.
Hata vitu vinavyoonekana, milima, nyumba, kila kitu, mabonde, bahari, kila kitu. Anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Yes. Yes.
Anaposema vilivyo dhahiri, maana yake pia vilivyo vinavyoonekana.
Amen.
Sasa kama ulimwengu huu unauona huu ulikuwa huko uliumbwa kwa imani. Kwa hiyo unapozungumzia imani unamzungumzia Mungu mwenyewe.
Amen.
Yaani unapozungumzia imani unamzungumzia nani? Mungu mwenyewe.
Yeah.
Hongera kwa kusuka. Sio unaunyoa panki tu hapa kama mjane.
Wow.
Si nimempa hongera kwa kusuka eh?
Kabisa.
Sasa unanyoaje nywele kama mjane? Unajifanya una haraka sana. Kwa hiyo ukinyoa ni faster tu cha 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 cha. Alafu sisi tufanyeje sisi?
Hapo sasa.
Lazima wanaume na wanawake watofautiane kanisani. Hebu simama wewe. Simama mwenye kipara. Simama, simama, njoo simama hapa.
Yes.
Natolea mfano tu.
Ndio. An example.
Anaonekana mwanaume na mwanamke tofauti.
Yes.
Tofauti ni nini? Tofauti ni nini? Hawajafanyaje? Tofauti amesuka. Angalau wanapendeza wakitembea.
Yes. Wow. Wow.
Hebu demonstrate kutembea kwenda huko. Twende geuka. Tembea. Simama ima. Simama ima. Hebu tembeeni. Mwanaume na mwanamke hapo wako wapi? Njoo, njoo ima, rudini. Mwanaume na mwanamke hapo wapi? Hebu kaa hapo bwana. Ukavae hata wigi kuanzia sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Mimi ni mchokozi eh? Sana. Sio mchokozi. Mafundisho yangu yanasaidia sana.
Yes. Badilisha.
Mafundisho yangu. Yaani hakuna haja ya kitchen party mpaka mama yako aliite mama fulani hivi la kuongea ovyo.
Ndio.
Mimi mafundisho yangu mimi mwenyewe yanakutosha.
Yes.
Unastahili Yesu kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukuta kijana anasema wanawake wanamkataa. Sasa kuanzia asubuhi umevaa koti la babu na viatu vya babu. Saa ngapi? Wanawake wanapenda umaridadi pia.
Amen.
Unavaa unakufa, utafikiri wewe kila saa unachunga ng'ombe kijijini.
Mungu wangu.
Mambo gani haya? Angalau kwa kijana kangu hapa unaweza kakanielewa. Hebu simama kijana wangu.
Wow.
Angalau amevaa siku leo unajua weekend.
Yes.
Njoo kijana wangu, njoo, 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 njoo ni kijana wangu. Hapo vijana wangu hao wanafanya kazi nzuri sana.
Amen.
Hao ninawafikiria.
Yes.
Hao ninawafikiria hao.
Amen. Amen.
Hebu tutembee zetu twende zetu outing.
Yes. Wow. Wow. Hey.
Kwanza unaona hata mnyeo wenyewe una afya.
Yes. Ah, yeah.
Mnyeo wenyewe una nini? Si unaona una afya?
Ndio.
Hauna shida.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa baba, mbona hatuoni mifano sisi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mchungaji aliyoko kanisani anatakiwa awe role model wenu.
Yes.
Ukimwona mchungaji anahubiri suruali amefungia, vijana wote kanisani hapa kesho.
Ehe.
Si unaona mimi nanyoa hivi, eh?
Yes.
Vijana wote kidogo wanaanza kunyoa hivi. Nikianza kupiga kipara, nikipiga kipara utashangaa vijana wote kanisani wote hawana nywele kichwani.
Kipara. Eh.
Sio mbaya yako, ni wewe mwenyewe.
Yes.
Aliyeweka milima mbele yako sio mchawi, ni wewe mwenyewe.
Yes.
Kwa nini? Mchawi hana uwezo wa kuweka milima mbele yako, ila ukimruhusu kuweka milima ataweka.
Naam. Amen.
Wewe kila kitu kwako unaona kiwezekana. Unaona unakufa, unaona siku kimepara hivi, unaona hii maisha hayawezi tena, unaona jamani, biashara nafunga, kimepara kimeshuka, jamani jamani, na ama mji. Kimepara. Kuna watu wana mawazo ya kuhama mji.
Yes.
Ama nenda ukawe bibi mbele ya bibi msichana mbele ya safari.
Oh.
Kuna mtu ananielewa anachoongea?
Amen.
Yaani kuna watu waone imani kiasi kwamba eti wanafikiri kwamba eti kubadilisha miji ndio anaenda kumeki. Sikiliza. Badilisha, nenda London. Nenda London. Tofauti tu utakuwa umepanda ndege na unakaa nje ya nchi.
Bas. Mm.
But you can make a London in this place by your faith.
Yes. Ah, amen.
Wanatakiwa watu wakifuate cha kwako ulicho nacho.
Amen.
Sio akataa kufuatafuata vya watu.
Amen.
Create kitu ambacho watu watatoka mbali kuja kujifunza kutoka kwako.
Amen. Oh yes.
Kwa imani maisha yako unaweza ukayabadilisha.
Amen.
Na niko tayari kubadilisha maisha yako.
Yes, I'm ready.
Na niko tayari.
Niko tayari.
Kwa imani, acha kulialia.
Amen.
Shida hiki, barabara shuka. Yaani there is no way out, brother. You can change your life without faith. Hey, ukitaka utofautiane na ndugu zako na ndugu zako na baba zako na wengine kwenye familia, imani yako inahitajika. La sivyo utakuwa na degree yako na masters yako, utabaki maskini. Kwa sababu sheria ya ukoo wa kwenu hairuhusu mtu awe tajiri. Lakini unaweza kubadilisha sheria kwa imani.
Amen.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa, sema alikataa kuita mtoto wa binti nani?
Alikataa.
Farao. Kumbe kwa imani unaweza ukakataa kuwa maskini.
Amen.
Kwa imani unaweza ukakataa kuugua magonjwa yaliyougua wengine.
Yes, amen.
Kwa imani unaweza ukakataa kuwa kaburi. Kwa imani unaweza ukakataa kufa kwa kansa.
Amen.
Kwa imani unaweza ukakataa chochote.
Yes. Amen. Oh yes.
Kwa imani. Hawajaweka mpaka sasa hivi. Okay. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuogopa amri ya mfalme. Sasa kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Amen.
Hakuna possibility ya Musa kuitwa mtoto wa Farao kwa sababu aliokotwa kwenye maji na mtoto wa Farao.
Amen.
Lakini kwa imani akaja akakataa.
Yes.
Kumbe kwa imani unaweza ukakataa kuwa mganga wa kienyeji.
Amen. Amen.
Unaweza ukakataa kuwa mgonjwa. Unaweza ukakataa kuwa maskini.
Amen.
Unaweza ukakataa kuwa mtu mwenye madeni.
Amen.
Kwa imani.
Yes. Amen.
Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Hallelujah. Thank you, Jesus. You will never, ever change. You are the Lord. You remain the same. You will never, ever fail. You Anagaragara chini. Imani yake na kiwango chake cha kumwabudu Mungu ni kikubwa. Sio kumwabudu Mungu tu, sio kuja kanisani tu, hata kumwabudu Mungu ni kulingana na kiwango cha imani ulicho nacho. Haleluya. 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 Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. If you have faith, kama una imani jioni ya leo, utakachokitamka hakitaenda bure. Kuanzia leo, imani yangu na yako, ninaamuru maisha yako yabadilike. Ninaamuru upenyo wa kifedha kwenye maisha yako. Ninaamuru upenyo wa kiuchumi kwenye maisha yako. Ninaamuru upenyo wa kibiashara kwenye maisha yako. Ninaamuru upenyo wa kiroho kwenye maisha yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru upenyo kwenye afya yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. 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 Njia za kwenye maisha yako, njia za fedha, njia za biashara, njia za uchumi zikufungukie jioni ya leo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, zifunguke zote. I command in the name of Jesus by faith. Naamuru katika jina la Yesu. Naamuru katika jina la Yesu. Kama unahitaji chochote kifanyike kwenye maisha yako, aidha unataka kuoa, kwa jina la Yesu mambo yatakuwa mepesi. Pokea wepesi. Natamka wepesi. Wepesi wa kuoa, wepesi wa kuolewa, wepesi wa kupata fedha. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chochote kwa laini. Kitakuwa laini. Kitakuwa laini. Kitakuwa laini. Kitakuwa laini. Kitakuwa laini. Kitakuwa laini. Hapa kuongea na huyo Alex hapo nyuma hiyo dada. Yes, can you stand there? I want to talk to you. Can I talk to you, sir? Listen to me. As I'm talking now, kwa imani yangu inavyoniambia, unaenda kuwa na hela.
Amen.
Listen to me. Mungu anakwenda kuondoa madharau ndogo ndogo kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu anakwenda kukuheshimisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kwa imani niliyo nayo, Zako, tenda zako zote zilizokwama, kama unatenda zote zilizokwama zimekufungukia kuanzia leo. Mimi naongea kutokea humu ndani. Kaya barobosa karabasi. Hiyo Mungu anakwenda kukuheshimisha. Mungu, kuna mtu atamnyang'anya wateja, watakuja kwako wote, na waagize wateja waje kwako wote, na saluni yako ninaigeuza iwe saluni ya kiwango.
Oh yes.
Nina uwezo wa kunyang'anya wateja wa mtu wakaja kwako. Hallelujah, somebody. Thank you, Lord Jesus. Let me karabu. Maya karabas. Thank you, my dear Jesus. Thank you, my darling Jesus. Thank you, my husband Jesus. I worship you. I praise you, my King. Oh, I honor you, Lord. Matorabas. Karabas. Narahazoni nahashe. Thank you, Jesus. Nyami karabu. You know what as a blessing. Yani wewe ninavyopita namna hii, kuna watu hawajui, hawana imani. Unatakiwa kupokea kwa sababu nimetoka kule madhabahuni.
Amen.
Nimesheheni vitu.
Yes.
Nimesheheni vitu. Kaya bataya. Kaya bata. Yaani mikono yako juu. Wewe unayesali kwenye kanisa hili na unaheshimu yuko baba mahali hapa.
Amen.
Siku chache zijazo ninaona unang'aa uso wako. Ninaona unang'aa kibiashara. Ninaona unang'aa kiuchumi. Kwa jina la Yesu. Nishike mkono. Na mimi nikushike mkono. Afu nikwambie it is done. It is done. Niangalie, niangalie, niangalie kwa makini. Kuna siku utayakumbuka maneno yangu haya. Kuna vitu ambavyo Mungu ameifanya kwenye maisha yako. Amelifanya kwa ajili yako, kuja kukufanya imara baadaye. Kuja kukufanya imara baadaye. Baadaye kuja kukufanya uwe strong baadaye. Utanielewa sasa hivi, ila siku zinakuja utanielewa. Niangalie mimi. Look at me. Niangalie mimi. Mkono wangu, mkono huu wa kushoto huu. Naweka kwenye paji lako la uso. Money will locate you. Kuanzia ninavyoongea na wewe namna hii. Money will locate you. Kaya la basaya. Stella, njoo nikunong'oneze kitu. Usipige, usipopiga magoti nitakunong'oneza, nitakunong'onezaje? Mtu mwenyewe ni mfupi hapa anataka pige magoti tena. Okay. Sawa, hapa. Kesho jioni unione. Nyama mikono yako juu. You are blessed. You know, nikikuwekea mkono, mama, nikuwekea mkono. Niangalie, sikiliza, sikiliza kwa makini. Mungu amekukumbuka. Leta kwenye kiganja chako niandike kitu. Ngapi? Anaweza nikuandikia kwenye notebook yako. Fanya fast.
Alafu inakuwaje? Umeolewa? Mume wako yuko wapi? Yuko nyumbani, haruhusiwi kuja kanisani. In the name of Jesus. Mungu awabariki. Nabariki sadaka zenu. Naomba utoe sadaka zako pale mbele. Nimeshakwambia nilikuwa namaliza ile andiko, utoe sadaka uende nyumbani. Nikikwambia kwa Kiingereza utaelewa. Money is coming to you. Money is coming. Money is, rudia kwenye mic, sema money is coming.
Money is coming.
Unaamini?
Naamini.
Unaamini?
Nakuamini Baba.
Unaamini?
Nakuamini.
Listen to me. Kuna deal utapata, hela zitakuja mpaka utajenga na kanyumba ambako akataisha vizuri. Watawahi Jumapili kanisani, nyosha mkono wako juu. Ninakuombea uwahi ibada ya Jumapili kanisani kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea uwahi. Sasa hivi nitakuwa mimi nasimamaga mwishoni, lakini baada ya semina hii, lakini watatangulia wasaidizi wangu watafundisha, afu tutaomba. Atatangulia mmoja atafundisha, tutaomba. Atatangulia mwingine wa pili atafundisha, ataomba. Watatu atafundisha, ataomba. Mimi nitakuja baadaye, nitasema tu can I prophesy? Yes, Mungu amenipa jina lako la kiroho. Franco. Unataka niliseme jina lako la kiroho? Je, una taarifa kwamba natakiwa kukupa jina la kiroho la kazi yako?
Najua Baba,
Nikupe sasa hivi? Nikupe kwenye presence ama nikupe baadaye tu kawaida nikiwa nimekula ugali na maharage? Kwa sababu hapa niko kwenye presence, sio? Nimpe jina lake, eh?
kama Bwana anavyotaka, kama Bwana anavyotaka Baba.
Nani kwenye Biblia? Nani kwenye Biblia? Nani kwenye Biblia aliuzwa na ndugu zake alafu akaenda akawa waziri mkuu? Yusufu. Yusufu ndio Joseph. Ah, okay. Nani kwenye Biblia ambaye alipoza mke afu huyo mke akawa na mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu? Okay, kuanzia sasa hivi wewe sio Franco, wewe ni Joseph. Take it in the name of Jesus. You will perform like Joseph. Utakuwa na hekima kama za Joseph. Wakati nilikuwa naomba hapa, kuna mtu, wakati nilikuwa naongea na Franco pale, kulikuwa na mtu maumivu, unapata maumivu ya mgongo, yalikuwa kuna maumivu ya mgongo. As I'm talking right now, maumivu ya mgongo yameondoka.
Amen.
Nani ulikuwa unaumwa mgongo, ulikuwa na maumivu ya mgongo?
Mkono wako, nyosha. Stand up, simama. Cheki mgongo, cheki mgongo wako mama, cheki mgongo. Kwisha. Mama wewe
Nimekwisha.
umekwisha.